Kuna maswali ambayo nimeagizwa, huenda kuna maswali mengine ulikuwa umejipanga utaulizwa tu hilo swali lakini hujalisikia likiulizwa hapa. Na pia hiyo nafasi nitaitoa tena katika muda mwingine. Labda kuna kitu gani ambako unahisi labda sijakuuliza na ungetamani sana kukielezea watu wakijua, labda mara ya kwanza ulikielezea kidogo au ulikisahau, ukawa hujakizungumzia. Kuna jambo lolote hata kama la nyuma, sio lazima pale tulipofikia kokote lolote, kwa sababu ni maswali na majibu, ina maana unaanzia kokote, unaelezea kokote tu. Utuambie, na kama huna basi unaweza kutuambia tu neno lako la mwisho. Kinajua una neno eti una jambo. Ana jambo bwana.
Kwa kitu ambacho nilikuwa natamani hata nikiongee kwa wale ambao wanaombeaga watu ni kwamba kuna mida unaweza kumuombea mtu pepo likatoka au mapepo yakatoka. Yale mapepo sawa yatatoka hapo, lakini anaweza kukaa nje yanao anamsubiri kwenye miti anakaa, au sehemu ambao anaona huyu akipita hii kona lazima atapita na lazima tutaingia tu bado. Yaani ningependa kuwashauri watu ambao wanaenda kuombewa au wale wanaoomba, wakishamaliza kumuombea mtu wamfunike kwa damu ya Yesu au wamfunike kwa moto wa Roho Mtakatifu, ili ambapo pale hata akitoka wale mapepo wasiweze kupata nafasi ya kurudi tena kwake au kuingia. Ni kama jana nilivyokuwa nimetoka huku kwa utumishi Kapela, nilipokuwa nimetoka kwenye maombi, nilipofika pale nyumbani mama alikuwa anamuombea. Kuna dada yetu mmoja pale nyumbani alikuwa anaombewa. Sasa katika hali ya mimi kabla sijafika pale, nilipokuwa ndo naingia, nafungua geti naingia. Sasa kwa sababu muda mwingine mimi naona wale mapepo nawaona. Kwa hiyo nikasema mbona hapa nje kuna ugeni wa watu wengi? Ni kwamba nilikuwa namaanisha kwamba mbona leo hapa nje kuna mapepo yamekaa kwenye miti yanamsubiri ya nani? Sasa kiujumla kabisa nikajua kwamba huku ndani kuna mtu anaombewa. Na huyo mtu asipokuwa amejifunika vizuri akitoka hapa nje wanamvaa zaidi ya hapo alipokuwepo hapa. Kwa hiyo nilipoona vile nikaingia ndani nikawasubiri kwanza amemaliza kusali, nikaambia mama msimruhusu huyu mtu atoke nje mpaka mfunike kwa damu ya Yesu, kwa sababu kuna wageni wake hapo hapo nje wanamsubiri. Mama alicheka, yaani hakuelewa ni wageni gani. Nikamwambia mama, nyinyi mruhusini, lakini msije mkashangaa ametoka hapo nje miguu inamuuma au amedondoka au anaumwa, kwa sababu wapo pale nje wanamsubiri yeye, kwa sababu huyo dada alikuwa anateseka kwa muda mrefu sana kwa sababu ya huyu nani Maimuna mkuu alikuwa anamtesa kupitia majini mahaba. Kwa hiyo alipokuwa anamuombea pale, yule jini mahaba alikuwa pale nje na wafuasi wake walikuwa wanamsubiria yeye atoke tu. Yaani atoke tu, wampigie simu sehemu tu aende huko, wampe ofa yoyote labda ya kwenda kunywa hata bia au kwenda kwenye starehe. Kwa hiyo walipokuwa wanakaa pale nje walikuwa wanamsubiri. Mimi nilipomtaarifu tu pale mama, baada ya mama kumfunika na kumuombea, alipotoka pale aliondoka salama. Lakini shida tulikopo sehemu moja ambayo yaani kiukweli kabisa kwa mwanamke ambaye alikuwa ameombewa, inakubidi kwanza utulie kidogo, usiweze kuvaa hata pete au cheni au heleni au bangili, kwa sababu au kama ukivaa ifunike, kwa sababu wanapenda kupitia vitu ambavyo we mtu ambao vinakufanya upendeze au vitu ambavyo kwao vinawavutia. Ni sawa sana hizo cheni, heleni, pete, wanapenda kukaa kwa sababu ukivaa ni sawa sawa wameshakuvaa na tena umewakaribisha katika maisha yako tena upya. Ni hilo ambalo nilikuwa napenda kuwahimiza watu ambao wanasali au wanaombea watu.
Haya bwana, ni jambo hilo ambayo amependa tu basi kulitoa kwa watu ambao kama unamwombea mtu shauri huo. Na pia shauri ulazimishagwi, unaweza kuufuata na pia unaweza kuusikia ukaona basi ushauri huu, lakini naamini ushauri mzuri tuzingatie. Unavyomuombea mtu zingatia vitu kama hivyo, uweze kujua kabisa hao watu wanapendelea kukaa katika vitu gani. Na wewe unayeombewa basi ujue ujihadhari na hivyo vitu. Basi mimi niseme mpaka wakati mwingine, nimefurahi, imekuwa siku njema, imekuwa siku njema kabisa. Kutole mzigo ambao basi mlikuwa mmenitwisha na nimekaa nao kwa muda mrefu. Muda mrefu sana nimekuwa nikimsubiria huyu mtoto, maka anasoma mbali kweli, mikoa ya mbali mbali huko. Hatimaye yuko likizo hapa, ndo nikasema ngoja basi nimfikishie kile ambacho ulikuwa umeniuliza na mimi ndo nikamfikishia kama hicho. Kama kuna cha ziada labda cha mwisho ushauri sasa hii kwa wasikilizaji. Hebu wasikilizaji Watu ambao basi wanataka kuja kuonana na mtumishi wa Mungu Mchungaji Nathaniel Kapela, una nini cha kuambia? Na wasikilizaji wa 97.1 Leze FM kisima cha burudani, una nini cha kuambia? Na ujue nikwambie tu anko, kuna watu sana wamekuwa wapenzi sana wa ushuhuda wako, wamekuwa wakiniuliza tulivyokuwa unakuja kwa nusu nusu, ai, wamekuwa wakiuliza jamani, leo vipi, leo vipi? Na maana kuna watu pia wanakusikiliza sana wewe, na tayari kuna jambo ukiwaambia wanatamani kusikia jambo kutoka kwako kwenda kwao pia, na ndio muda huu nataka nikupe uzungumze nao. Uanze kama na wasikilizaji, kama na kuna watu ambao pia wangetamani au wangependa kuja kuombewa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Nathaniel Kapela, muda ndio huu, nikupe nafasi iweze kuzungumza.
Kwa kitu chingine ambacho ningependa kuwashauri ni wazazi. Wale wazazi ambao wanawachukua vijana wao au watoto wao wanawapeleka katika mashule, inabidi kwamba kwanza wewe mzazi kwanza umuulize roho au muulize Mungu, shule ambayo unampeleka mwanao unampeleka katika shule gani? Kuna shule kama mimi mamangu alikuwa hajui hilo swala kwamba alikuwa bado hajaokoka vizuri. Alinipeleka katika shule ambayo ilikuwa ina maagano na ya kishetani na kuzimu. Shule ambayo ya kwanza nilikuwa nimeenda ilikuwa ina maagano ya kishetani ambayo shule ilikuwa imejengwa chini, yani ilikuwa sehemu, ilikuwa ni eneo la kuzika watu, lakini wakasambaratisha hiyo sehemu na wakajenga hiyo shule. Kwa walivyonipeleka pale, kwangu mimi baada ya kuona kwamba mimi nina nyota na kwamba mimi nafsi yangu pia inafaa, wakaweza kunichukua mimi nafsi yangu na wakaniunganisha katika maagano ya kifo ili niweze kuchukulia kwenda kuzimu kwa sehemu nyingine katika hilo eneo. Ilinipa shida na wakati mgumu, nilikuwa napata magonjwa siyoweza hata kujulikana, labda nilikuwa naanza kupata ugonjwa ule, yaani miguu tu ina paralyze yenyewe inatetemeka, muda mwingine najikuta siongei, naweza nikakaa wiki siongei, naweza tu nikakaa tu unaniongelesha. Yaani nilikuwa naweza napata vitisho vya magonjwa ya ajabu ajabu hata hayaeleweki ni magonjwa gani, lakini kumbe yote ilikuwa ni mimi sababu ya kuumwa niweze kupata kufa ili ile nafsi yangu waichukue na waimiliki kwa sababu ya kitu ambacho wamekiona kutoka katika nafsi yangu. Ningependa kushauri kwamba wazazi wote wanaopeleka watoto wao wanapeleka katika shule sahihi, mahali sahihi, kwa sababu kuna baadhi ya shule zingine ni zimeunganishwa na maagano ya kuzimu na maagano ya kifrimason ambayo yanaweza kasababisha kwa mwanao, anaweza kumpatishia shida, vitisho na baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kumfanya yeye mwenyewe akashindwa hata kusoma, lakini unamlaumu mtu ambaye haujui yeye mwenyewe huko shule anapitia vitu gani, haukai naye kumuuliza, na una kazi unampiga tu au unamsema. Yaani ni bora kwanza ungemuuliza roho ni shule gani ambayo unampeleka mwanao, na usipende sana ile tabia ya kuhamisha mwanafunzi kwa shule ambazo mwenyewe huzijui zikoje. Ni hayo. Na kwa wasikilizaji wote ningependa kuwashauri kwamba muendelee kumtukuza huyu Mungu ambaye mmemuona kwamba anawasaidia katika maisha yenu. Hata kama bado hujapata kile ambacho Mungu bado hajakupatia, wewe endelea tu kujipa moyo, kwa sababu Mungu huyu hakawii wala hachelewi. Yeye muda wote na wakati wote anasubiri tu imani yako ikae sawa ili aweze kukuponya na kukutibu. Kwa hiyo ningependa kuwashauri watu wote kwamba muendelee kukazana kuwa na Mungu na muendelee kujitahidi kuomba na msiache hii redio ya Arise FM, kwa sababu kwangu mimi imeweza kunipa matarajio makubwa ya mafanikio katika maisha yangu kupitia jinsi ya kuomba na jinsi ya kujikomboa katika nafsi yangu ambayo niliiacha kwa muda mrefu nikijua kwamba nimetoka kuzimu, lakini kumbe niliacha nafsi yangu na nyota zangu kule. Walikuwa wanazitumikisha na walikuwa wanazitumia katika baadhi ya vitu. Kwa hiyo ningependa kuwashauri muendelee kusikiliza hii redio na muendelee kumtumikia Mungu kwa mioyo yenu yote, na kwa lolote ambalo litakaloweza kutokea katika maisha yenu. Msikate tamaa wala msifadhaike, kwa sababu bado Mungu yupo katika maisha yenu. Ni hayo.
Naam, basi mpenzi msikilizaji wa Kisima cha Burudani 97.1 Leze FM, ulikuwa unasikiliza ushuhuda huo. Umekuwa ni ushuhuda wa maswali, ni kama maswali ambayo pia nilikuwa nimekuambia uweze kunitumia, alafu mimi nitamtafuta, nikimpata nitamfikishia, na ndio nimejitahidi sana kumpata, na basi nimekufikishia kile ulichokiuliza. Na kama kuna jambo limesalia ungependa kulifahamu pia, pia unaweza ukanitumia maswali yako kutokana na hiki ushuhuda wa huyu mtoto. Namba yangu ni ile ile tu ya 0764 Aha, 56 06 28. Namna hiyo ni 07 64 56 06 28.
Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza.